Tanzania lenyewe ambalo linajinasibu kwamba ni fikra ya kinifu. Habari kuu limeandika siku 60 za vigogo ESCROW Segerea. Lakini shule 28 mchepuo wa Kiingereza zafungiwa. Habari nyingine, wanafunzi Lucky Vincent kutua leo, ikionyesha hapa habari picha hiyo ya wanafunzi hao ambao walinusurika na ajali. Lakini kuna habari picha nyingine, kotini watuhumiwa wa kesi ya ESCROW James Rugemalila kushoto na mwenzake Habinda Theti wakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana wakisubiri kusikiliza mashtaka yao. Gazeti la Mwananchi limeandika serikali kuifutia leseni kampuni ya simu ya Manji. Lakini Lema amshauri JPM kuruhusu maandamano, ikiwa hapo na habari picha kumwonyesha mbunge wa Arusha Chadema Godbless Lema akizungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kata ya Murieti jana. CUF yataka mashamba ya wana CCM nao yafutiwe umiliki. Ni gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Uhuru ambalo linajinasibu kwa kauli ya ukweli daima limeandika Selcom sasa yapigwa chini, ni kuhusiana na udanganyifu kwenye miamala. Habari nyingine, Makonda aibua upya vita dawa za kulevya. Shule binafsi 28 za fungwa wilaya Ilala. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa pia kwa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza. Theti Rugemalila bado ngoma nzito. Lakini gazeti hili likiwa na habari picha, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa na waziri wa mawasiliano wa Afrika Kusini Ayanda Dlodlo alipowasili uwanja wa ndege wa Pretoria nchini humo jana, ambapo anamwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano wa 37 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika kesho na kesho kutwa. Kulia ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo limeandika viwanja 227 vyafutwa kabla ya kubatilishwa. Tulifuata taratibu zote kama sheria inavyotaka kwa mtu aliyepewa milki ya ardhi, ambapo tuliwapa notisi ya siku 30. Mwanafunzi uhazili jela miaka 20 kwa kudhalilisha watoto kwa picha. 300 kuajiriwa afya mwezi ujao. Mwakyembe asema changamkieni fursa za kibiashara Tanga, ikionyesha hapa habari picha waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akifungua mkutano wa jukwaa la biashara ulioandaliwa na kampuni ya magazeti ya serikali TSN mkoa wa Tanga jana. Gazeti la Daily News ambalo linaandika habari kwa lugha ya Kiingereza, kamera za CCTV kufungwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Habari nyingine, Tazara na ZRL kukuza biashara. Mwakyembe ameshauri wa Tanzania kuchangamkia fursa, lakini kusitishwa kwa uingizwaji wa kemikali. Ni gazeti hilo la Daily News. Nimalizie na habari magazeti ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Ridhiwani, jengo la Yanga haliuzwi, amesema hivyo. Apanda ndege fasta kuwahi da kuzuia kupigwa mnada. PSG ya wasanifu Barcelona, kipigo cha Real Madrid. Kila bao Yanga kununuliwa kwa shilingi 700,000. Simba sasa hii sifa, imeandika gazeti la Bingwa. Champion lenye limeandika wanakufa mapema tu, lakini Yanga yatoa dozi Pemba, wapiga mpira mwingi, ajibu atupia. Ninja apania kuwatoa nishai Simba, Haspopo pewa kazi ya kuandaa supu ya mawe.